Ukiwa katika siasa, kitu ambacho kinaweza kuharibia siasa zaidi ni kuharibu amani na imani ya wananchi ambao walikuchagua, ni kuharibu uhusiano uliopo kati yako na wale ambao waliweza kukuchagua. Nchini Kenya, ukikosea jamii fulani, haswa ile ambayo ilikupa mkono ukaweza kuingia katika kitu fulani, hapo umeharibu uongozi wako, umeharibu ile jina ambayo ulikuwa umejenga. Ruto amekanyaga moto. Sometimes they say, kwa msemo, wacha nitumie msemo wa kizungu, he has stepped on a frying pan. When I say a frying pan, I mean he has stepped on a community that was holding his elections towards the 2027 general election as he is seeking the bid for a second term. Ukitaka kujua zaidi, keti nami. Asante kwa kujiunga nasi. Hiki ni kituo ambacho tunakufahamisha na kukuarifu kwa muda ambapo tumepokea ujumbe. Na kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Asante. Kenya kuna sehemu ambazo lazima uweze kushinda imani ya wananchi, na ukishinda imani ya wananchi wakakuamini, hata usipofanya bidii zaidi kufanya kampeni katika maeneo mengine, unafahamu kweli kwamba hapa nikiingia uchaguzi angalau nina 50% kutoka sehemu fulani. Tangu historia ya Kenya kuwe na siasa, eneo la Mlima Kenya ndilo limekuwa eneo ambalo huamua nani atakuwa kiongozi, na pale ambapo unaona wameegemea, hapo ndipo uchaguzi utaegemea, haswa nikizungumzia mambo ya majibu baada ya uchaguzi. Rais William Ruto amefanya kosa moja kubwa sana, na nisijui kama kuna mtu ambaye anamwarifu, lakini ni kama amekanyaga waya ya umeme. Nataja hili kwa nini? Nataja hili kwa sababu Ruto ameweza kuguza roho za watu wa Mlima wa Kenya. Pale ambapo unakosa kuheshimu mila na desturi za jamii fulani, wanakutema. So Ruto has touched the history of the Kikuyu community and stepped on it, even after receiving several warnings from the people. He still insisted and did a mistake of even teargassing small babies. Maeneo ya Githunguri kuna pahali ambapo kumebeba historia ya Wakikuyu, na hapa ndipo wale ambao walipigania haki, wale ambao walipigania uhuru wa nchi ya Kenya walimwaga damu yao, na pahala hapa, kulingana na desturi na mila za Wakikuyu, ni pahali ambapo ni hekalu, somewhere that is very sacred for the community. And now Ruto has gone a step ahead and touched A piece of land that has been never touched for years since independence. This is the place where the Mau Mau fighters were killed. A lot of them walimwaga damu yao katika mahali hapa pale Githunguri. Kuna shamba ambalo liko zaidi ya ekari 50. Na hili shamba, mtazamaji, ni shamba linalomilikiwa na wazee wa jamii ya Kikuyu kwa sababu waliinunua na wakasema wacha tuhifadhi pahala hapa kwa sababu this is where we got independence from. This place, they said, itatengwa ndipo waweze kujenga hekalu, a very sacred place that they decided let them build somewhere that they could be worshiping from, according to the Kikuyu customs and culture. Ruto, despite knowing that, he went ahead and took a portion of the land, decided that this is where I'm going to put the affordable housing, without consulting the community. So once they saw that there is construction that was to start, they went ahead and sent a message to the president and informed him, please, this place is sacred for the community. It is landing belonging to us. Kindly seek a different place to put up the structures, because here it is a holy place that the community has set aside because of the history. Ruto kama kawaida yake akasema, mimi ni rais wa nchi. I'm going to continue with building the affordable housing. But what he didn't know that now he has touched the hearts of the community. So they went ahead to court, filed a complaint and filed a case against the development of the affordable housing. So court said the government should stop the construction because the land belongs to the community. That's number one. Number two, they have said don't put the structures there. For what reason? This place is very delicate and very important to the community and the college of the Kikuyu. But what did Ruto do? He insisted on building. So after seeing that, the people say, now let's do a peaceful demonstration so that the president can see that he has messed with our community. When they came for a peaceful demonstration, remember, hawa ni wazee zaidi ya miaka 70 wakajitokeza kuandamana kwamba hapa ndipo sehemu fulani muhimu ya jamii na ukiguza hapa umeguza roho zetu. Tafadhali stop the construction. Kama kawaida, Ruto used tear gas. The police officers tear gas wazee, tear gas children, tear gassed everybody that was peacefully demonstrating against constructing on the land that belongs to the community. Hapo ndipo rais wa nchi ya Kenya amefikia. So as we are speaking, the community of the Kikuyu is very sad. They are very frustrated, devastated with the actions of the president and whoever gave the commands for the older people, especially the elderly, to be tear gassed in a broad daylight, whereby they were harmless and they were having very peaceful demonstrations. Do not go far. We'll be talking more about the story as we do research on it. This is Sam TV News, and I'm presenter Steve.